Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Nikope lenu sikio kwa muda mchache sana tuweze kuzungumza haya ambayo yameweza kutendeka. Justin Muturi is a man on a mission. Justin Muturi anataka kulifanya jambo na haitapita muda mrefu, haitapita muda mrefu kuanzia sasa hivi kabla hujaweza kusikia Justin Muturi ameweza kuungana na Rigathi Gachagua upande wa Mlima Kenya. Mlima Kenya imeweza kuondoka kwa serikali. Ninamaanisha nini? Mnamo mwanzoni mwa wiki hii tarehe 20 Januari mwaka 2025, Rais Ruto aliweza kuanza ziara yake ya wiki mzima upande wa Western part of Kenya. Monday alikuwa Kakamega, Tuesday akaweza kufanya kikao cha mawaziri, Wednesday nasikia anaenda upande wa Vihiga. Tuesday Rais Ruto mnamo tarehe 21 Januari mwaka 2025 kuniradhi, Rais aliweza kufanya kikao cha mawaziri. Na kikao cha mawaziri, Justin Muturi, waziri wa utumishi wa umma, aliweza kukosekana kwa kile kikao. Hii si mara ya kwanza Justin Muturi kukosekana kwenye mikutano ambayo inaongozwa na Rais Ruto, licha ya kwamba yeye ni mmoja wa wale ambao wako kwenye kamati ya mawaziri wake Rais Ruto. Mnamo Ijumaa wiki iliyopita, kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa anawaapisha wale mawaziri watatu, Lee Kinyanjui, William Kabogo pamoja na Mutahi Kagwe, Justin Muturi was nowhere to be seen during the swearing in of those three cabinet secretaries. Justin Muturi in short skipped that swearing in. And today on 21st January 2025, January 2025, Justin Muturi skipped President Ruto's cabinet meeting in Kakamega State Lodge. You cannot tell me that Justin Muturi can skip two events chaired by President Ruto without a reason. In politics, nothing happens out of a mere coincidence. In politics, everything is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Nothing in politics happens for the sake. Kwenye ulingo wa siasa, kila kitu kimepangwa na kuweza kupangika. Hakuna kitu ambacho kinatendeka kwenye ulingo wa siasa bila ya kupangwa. Kwa hivyo, kukosekana kwake Justin Muturi kwenye huu mkutano ambao Rais Ruto alikuwa anaongoza wa mawaziri kuko na sababu. Kukosekana kwake Justin Muturi katika ile hafla ya kuweza kuwaapisha mawaziri watatu kuko na sababu. In this video tunataka kuweza kuangazia ni kipi ambacho kiliweza kusababisha Justin Muturi akakosekana. Kwa sababu ukiweza kuangalia hapo, that is a group photo. That is a group photo ambayo iliweza kuchukuliwa upande wa Kakamega State Lodge baada ya Rais Ruto kuweza kufanya kikao na mawaziri. Unajua kipindi ambapo rais anafanya kikao na mawaziri, mawaziri wanamletea kila wizara yake wana deal na nini. Kama ni wizara ya elimu wanamletea hii wiki tunaendelea kufanya haya. Kama ni waziri ya fedha tunaangazia hili. Kama ni waziri wa michezo tunaangazia hili. So Justin Muturi was nowhere to submit his report. Jinsi ambavyo unaona hiyo picha, unaona Mutahi Kagwe, namuona William Kabogo, namuona mtu ambaye anaitwa Opiyo Wandayi, Beatrice Askul, namuona mtu ambaye anaitwa Wycliffe Oparanya, namuona Kithure Kindiki, Rais Ruto, Musalia Mudavadi, namuona Alice Wahome, namuona mtu mwenye anaitwa Hassan Ali Joho, namuona huyu Salim Mvurya, namuona Aden Duale, nyuma kabisa ninaona huyu mtu wa Chief of Staff Felix na pamoja na wengine. Unajua sisi kama wanahabari lazima uweze kushika nyuso pamoja na majina za mawaziri. Na wajua wote, ila sitaki niweze kupoteza muda. Je, ni kitu gani ambacho kilifanya Justin Muturi akakosekana pale? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele. Tafadhali usininyime like, tafadhali usininyime subscription na tafadhali usininyime share. Mimi ni kijana ambaye ninajipigania na ninajitolea muda wangu wote kuweza kuhakikisha kwamba mnayapata yale ambayo yanaendelea nchini Kenya. Reason number one ambayo imeweza kufanya Justin Muturi kuskip hii event, it might be Justin Muturi has resigned. It might be Justin Muturi has resigned. He cannot conspicuously miss two events chaired by President Ruto. Justin Muturi might have been resigned, but President Ruto hajaweza kutangaza. Na nielewe wapenzi watazamaji, ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanya Justin Muturi aweze kujiuzulu? Number one, there was a time Justin Muturi aliweza kucomplain kwamba mtoto wake aliweza kutekwa nyara kipindi cha Gen Z mwaka uliopita, lakini mpaka sasa hivi hakuna hatua yoyote ambayo imeweza kuchukuliwa ili wale ambao waliweza kushuku hili ama wale waliweza kufanya hili kuchukuliwa hatua. Licha kwamba yeye ni kiongozi mkubwa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu waziri ni kiongozi mkubwa, mtoto wake aliweza kutekwa nyara kipindi cha maandamano ya Gen Z, na Rais Ruto ndiye aliweza kupiga simu yule mtoto akaachiliwa na National Intelligence Service. Yaweze ikawa kwamba Justin Muturi ameweza kukasirika na ameresign. Unanielewa? Juzi mlisikia Justin Muturi akitoa edosaya kuelezea jinsi mambo ambavyo yalikuwa kipindi ambapo mtoto wake alitekwa nyara, akapigia Inspector General hakumsaidia, akapigia Principal Secretary wa Interior hakumsaidia, akampigia Cabinet Secretary wa Interior kipindi kile Kithure Kindiki hakumsaidia, akaamua kupigia National Intelligence Service Director Noordin Haji hakumsaidia, akaenda mpaka kwake William Ruto. William Ruto peke yake ndiye akapiga simu kuelekea kwake Noordin Haji, akaachilia mtoto. Yaweze ikawa kwamba mtu mwenye anaitwa Justin Muturi aliamua kurudi ndani ya serikali kufanya uchunguzi, ajue ni nani ambaye aliweza kumteka nyara mtoto wake na ni wapi ambapo walikuwa wanamficha na aweze kuresign. Yaweze ikawa kwamba ameresign, lakini President Ruto hajaweza kutangaza, hajaamini kwamba Muturi ameweza kuresign. Number 2, sababu ambayo imeweza kufanya Justin Muturi kukosekana hapa, ninashuku kwamba Muturi is not happy the way he was summoned by DCI to write a report. Mnakumbuka, I think ni wiki iliyopita, DCI waliweza kumuita Justin Muturi kipindi ambapo Muturi aliweza kuelezea jinsi ambavyo mtoto wake aliweza kufuatilia mpaka akajua ni nani ambaye aliweza kuteka mtoto wake, na akauliza mbona DCI haijaweza kuchunguza ichukulie hatua yoyote.
So DCI wakaweza kumuita a senior most leader in our country kwenda kuandikisha taarifa. Muturi akatoka kwake akaenda mpaka kwenye kituo cha polisi akaandikisha taarifa.
In obedience to the challenge that was thrown at me by the DCI to record a statement of what I knew, because it's quite limited. It is to the extent of what, in respect of what I was told and what I did, the efforts I made with various security offices and apparatus. So the reason why I came here today was just to come and deliver that statement, in which I have given the details to the DCI here. He has my self-recorded statement dated today. And that's why I was here. It was just merely to respond to the challenge thrown at me because I have nothing to hide. It is a fact that my son had been abducted. It's also a fact that he was held incommunicado for several hours. And indeed, he was later released, but what I don't know by whom he had been abducted, and by who he was held. But my statement with the DCI explains the various steps that I took.
Yaweza ikawa kwamba hicho kitendo cha kumuita aende kuandikisha taarifa ili hali anahudumu kwa hiyo serikali ambayo inamuita aende kuandikisha taarifa hakikuweza kumpendeza. Akaanza kujiuliza, hii serikali inafanya kazi ndani, alafu serikali yenyewe tena inaniita niende kuandikisha taarifa. Hicho kitendo inaonekana kwamba hakikuweza kumfurahisha Mr. Muturi. Na kitendo cha mtoto wake kutekwa nyara hakikuweza kumfurahisha. Licha kwamba yeye ni kiongozi ambaye ni senior most, yani cabinet secretary, mtoto wake anatekwa nyara, anahangaika kumtafuta. Sasa maybe anajiuliza kama yeye waziri, mtoto wake anatekwa nyara kipindi ambapo alikuwa ni mwanasheria mkuu Attorney General. What about yule mama mboga wa huko kijijini, mtoto wake akitekwa? Number one, hajui ama hana namba ya Inspector General, hana namba ya waziri wa usalama wa ndani, hana namba ya National Intelligence Service, hana namba ya rais. Ni nani atamsaidia? Number 3, maybe Justin Muturi wants to provoke William Ruto and see how he reacts. Unanisikia? Justin Muturi, it's either anataka kumkasirisha Rais Ruto, Rais Ruto aweze kumfuta kazi. Kwa sababu let's face it, najua Justin Muturi anatoka upande wa Mount Kenya East. Na baada ya Justin Muturi kuonyesha dalili kwamba anatoka ndani ya serikali, Rais Ruto aliweza kumwamrisha Kithure Kindiki akafanya kikao na MCAs wa Meru, Tharaka Nithi pamoja na Embu. Ishara kwamba William Ruto alikuwa anapanga aidha kumuondoa Kindiki, yani kumuondoa Muturi, ama kuconsolidate ground mahala ambapo Muturi anatoka. Gachagua kipindi ambapo alikuwa mamlakani hakukuwa popular upande wa Mount Kenya. Lakini alipoweza kuletewa impeachment, Gachagua aliweza kukua popular. Now see how Muturi can be popular in Mount Kenya East by provoking President Ruto, na President Ruto aweze kukasirika amfute kazi. Akimfuta kazi, Muturi atarudi aseme kwamba nilikuwa ndani ya serikali, nikaenda kusema ukweli, wakanifuta kazi. Na hiyo ndio njia moja ambaye ataconsolidate Mount Kenya East, waungane na Gachagua, wasongesha Mount Kenya mbele. It might be that Muturi wants to provoke President Ruto and Ruto fire him. Finally, nina imani kwamba Muturi ameweza kukasirika jinsi ambavyo mawaziri wenzake pamoja na wabunge ambao wako ndani ya mrengo wa serikali wa Kenya Kwanza, serikali ambayo anahudumu, waliweza kumshambulia kipindi ambapo aliweza kusema kwamba National Intelligence Service ndio ilikuwa imemteka nyara mtoto wake, kwa sababu Muturi alikuwa na expect kwamba yuko ndani ya serikali, viongozi wenzake wasimshambulie, but haki iweze kupatikana. Lakini the moment Justin Muturi alipoweza kutaja kwamba National Intelligence Service ndio inawateka nyara wananchi, mtu ambaye anaitwa Opiyo Wandayi, waziri wa kawi, aliweza kujitokeza akamshambulia Justin Muturi. Osoro Silvanus aliweza kujitokeza akamshambulia Justin Muturi akamwambia kwamba they are going to impeach him.
Viongozi wa nchi lazima tuwe chonjo sana na matamshi yenu. Juzi tumesikia mambo ya kushangaza sana. Hata ikiwa tuko na mambo yetu, ikiwa tuko na shida zetu, even if we have got our own personal issues, we should be very careful to safeguard the integrity of our institutions. These institutions that safeguard our national integrity, that safeguard our national security, let us cushion them from cheap politics, because we owe it to ourselves and the future generations that these institutions remain credible and stable.
Mpaka ma CSS mumeongezewa. Leo vetting inafanywa ya CSS kutoka mlima. Na sisi tumenyamaza tu. Unafikiria tuko happy? Sisi tuko na CS kamoja tu. Oh, sorry, CS mmoja peke yake. Alafu CSS leo inatoka kutoka kwa Mlima Kenya wengine. Na tutawapitisha. Kwa sababu ni watu tunajua wanafanya kazi. Kabogo ni mtu wa kazi. Huyu Kinyanjui ni mtu wa kazi. Hao wote ni watu ya kazi. Tutawapitisha. But why are you complaining 24/7? Mbona mko mna complain Uhuru akiwa rais? Is it that lazima rais atoke region fulani? Ah, hapana bwana. Hapana, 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 hapana. Patia president time. Wakina nani wanasema hivyo president apewe time? Hebu nione kwa hata nyinyi mnakubali? Yes, apewe time. You can't be complaining. Asubuhi TV ukifungua unajua huyu ata complain. Juzi niliona waziri fulani akiita press, akicastigate president, akicastigate security agencies. The level of pretense that we have in this government, in this country, iko juu sana. Wewe ni cabinet secretary, unaketi kwa cabinet, unaketi na rais kila siku, unaongea na polisi kila siku, unaita press kulia juu ya polisi. Justin Muturi, na unajua sheria, ulikuwa speaker. Leo mimi nakuambia mbele ya watu wangu, ile kiboko tulipiga Gachagua ndio inakuja kwako. You resign ama nikutoe. Vile tuna resume bunge, because tuko na siku 14 ndio tu resume bunge. Justin Muturi, you have three options. Ya kwanza, resign. Ya pili, apologize. To ignore hiyo maneno. Ya tatu, we impeach you. Tuna collect signatures, uende nyumbani. You cannot serve the government of Kenya yenye unalima kila siku. Ati yo maneno namna hii. Sani yako anashikwa akifanya ukora, unasema ni abduction. Na wewe sani yako alipatikana kwa bar na vitu zingine za kufuta sijui nini, akashikwa.
And finally, ninahisi kwamba Muturi kuna kipindi ambapo aliweza kusema kwamba rais hasikilizi mawaziri, hasikilizi yeyote. So maybe Muturi ameweza kuona kwamba hata ningeenda kwa ule mkutano nijaribu kumshauri katika hiyo wizara ya public service, tunapaswa kuweza kufanya mambo haya mawili matatu. Ruto hatasikiliza because I'm told that Ruto listens to nobody. He wants himself to be listened to. Maybe kwa sababu Ruto hataki, hawasikilizi, atilii maanani yale ambayo wanamwambia. That is the reason as to why ambaye aliweza kuona hakuna haja niende kwenye huo mkutano. Na nielewe wapenzi watazamaji. I don't know what is your take. See you in the next video. Je, unahisi ni kwa nini Muturi aliweza kukosekana kwa huu mkutano? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Mwenyezi Mungu akubariki.